Atumwi mtoto.
Kwa hiyo kwa Al Masry aliandika, tunayo furaha kukutana tena na mashabiki wa Yanga toka Machi 7 mwaka 2018.
Sasa ataingiza mkono ndani ya hii game.
Baba aache ameandika kabisa usia.
Tafadhali tusilaumiane. Kevo na kutahadharisha kabisa. Hauna mtoto, hauna familia, bora usubiri mtoto ndo umwandikie usia.
Kila godi kila mwalimu.
Tafadhalini sana, ataingiza mikono hii mechi. Tusilaumiane tafadhalini sana. Nazungumza hivi kwa maana kwamba huu mchezo tunautaka, huu mchezo tuna sababu nao, na huu mchezo tunashinda asilimia nyingi, na sio kushinda tu, huu mchezo tunafuzu. Lakini niongee kwa uchungu sana jambo hili. Kuna mtu mmoja uwanjani anaitwa meneja wa uwanja.
Meneja wa uwanja tena.
Meneja wa uwanja anatufanyia vitu ambavyo sivyo, ni vya kihuni. Naongea kwa vitu ambavyo ni serious, ambavyo vinanitia hasira. Meneja wa uwanja, hasira inayoingia kwa kitu kimoja, anaonekana kuna kitu fulani kinaitwa favoritism, anaifavor team, anaifavor hawa jamaa zetu matokonyungu. Kwa sababu gani? Katika mechi ile ambayo iliyozua mzozo ya dabi ya Kariakoo, ile mechi ya dabi ya Kariakoo, kashindwa kuwafungulia mlango Simba Sports Club, lakini baadaye huyu manager wa kuwa na vitu kama hivyo. Lakini nawapa ujumbe timu yangu, hii mechi tunaitaka, tunaomba wachezaji wajitoe, waache uchoyo. Ile mechi ilikuwa ina uchoyo ndani yake, kwa hiyo hatukuweza ku azma yetu kukamilisha, lakini tayari wameshaona makosa yake, na mara ya kwanza unakosea, mara ya pili unarekebisha. Hii mara ya pili ni kurekebisha na kusawazisha na kuendelea mbele. Kwa hiyo hii mechi tunaitaka ndugu yangu.
Wewe ulikuwa ni shuhuda kwenye mchezo wa kwanza, mkondo wa kwanza kule, tunazungumzia Egypt kwa maana ya Misri ambako mlisafiri na timu mkaenda, na wewe ulikuwa pamoja wao Mzee Saluti. Tuambie, maanake wanasema unapokuja kukabiliana na mpinzani pia lazima ukae mezani, ukumbuke vita ya kwanza alivyopigana na pia ufikirie kwamba huenda vita ya pili atakuja hivi. Uliwatazama Al Masry namna wanavyocheza. Hem, tuambie jinsi ulivyowaona na unadhani kwamba wanaweza wakajaje?
Of course nadhani nimeshaongea hapa katikati. Hii Al Masry ni timu ya kawaida sana. Yaani ni timu ambayo kwanza haina taji la ligi kuu kwao, halina, ila ina ile wanasema kama FA ya kule ndio wanayo taji hili moja. Ni timu ambayo inaonekana ukipresi kwa nguvu inawahi kuchoka.
Yaani ukiwapa ile pressure.
Yes, na sisi ndio maana tunaitwa. Wewe kwa nini nimetoa mfano wa Ball Boys wasikae mbali? Hii timu, yani mawazo yangu, hii timu inapokuja inakuja kuzuia, na timu za ukanda wa UNAF za Kiarabu huwa zote yani wanaweza kusema wanacheza 4-5-1 au wanaweza kuweka 9-1, yani watu wote nyuma alafu mmoja tu yule niga yule ndio anakaa mbele. Kwa hiyo sasa timu hii ya hivi ni mbaya kwa kitu kimoja. Ndio maana mwalimu alivyoshuka airport akasema tutaingia kwa nidhamu, tutaangalia tunafanya good transition to defend iwe kubwa na good transition to attack iwe kubwa ili tumalize mchezo huu, kwa sababu timu za hivi unaweza ukaipelekea pressure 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 pressure, alafu inapata counter attack moja, ikikuumiza moja tu unakuwa umeshatoka mchezoni. Kwa hiyo nawaomba washabiki na wanachama wa Simba Sports Club tukate tiketi kwa wingi. Hii mechi ni yetu, tunaitaka mno. Leo hii nimefarijika, viongozi wa zamani wamekutana pamoja. Mfadhili wa zamani wa Simba Sports Club Mzee Azim Dewji naye amejumuika pamoja. Kwa kweli ilikuwa ni faraja ya hali ya juu kabisa kwa ajili ya kuhamasisha, kuleta motisha wa washabiki, wanachama wakate tiketi, lakini pia wachezaji watulie, wasiwe na pressure, lakini kuambia kwamba huu mchezo tunautaka. Hatutaki sisi kushinda, tunataka kufuzu. Umeona? Hatutaki kushinda, tunataka kufuzu.
Umezungumzia namna ambavyo unasema mechi ya Misri, kwa namna ambavyo ulitazama kulikuwa na kama uchoyo fulani.
Of course, naweza nikakupa matokeo kama matukio kama matatu. Unajua mpira tunaangalia, kila mtu anatazama mpira katika sampuli yake. Mfano, niliona asilimia kubwa wengi wanamlaumu Ateba. Sasa naweza, unajua mawazo yanaweza tukatofautiana. Naweza nikauliza, unaumlaumu Christian Ateba mchezo ule wa Al Masry, move gani au pasi gani aliyopewa ambayo inaonyesha hii ni dangerous attack au hii ni penetration pass akafunge? Ukiangalia mchezo mzima hakuna pasi hata moja aliyopewa ya penetration au nafasi ya wazi au kusema kwamba akafunge, hakuna. Lakini
Kwamba ilikuwa ni clear chance, ilibaki ni yeye na goli.
hakuna hiyo chance. Mipira yote aliyokuwa anapata alikuwa anapata yupo nini nyuma, yani yeye akiwa analiangalia, yani anamelipa
Lango. Yaani anapokea mpira hapo anawatazama wapinzani.
of course. Kwa hiyo alikuwa hana mfumo wa kuangalia mbele. Viungo wetu wachezeshaji, ile mechi ilikuwa ni yao kabisa. Yani unasikia kuna game ambayo unakuta inafungwa lakini sikustahili kufungwa. Jean Charles Ahoua nafasi Ateba anaonyesha hajampa. Kibu Dennis nafasi Ahoua anaonyesha sijui Ateba hajampa. Elie Mpanzu kuna moja nafasi, unaona. Kwa hiyo kuna makosa ambayo sisi wenyewe tulikuwa sisi wenyewe kama ndo tulikuwa tunajihukumu. My brother, tukishindwa kuvuka hii hatua, I say ni mechi ambayo nitakuumia sana, kwa sababu
Hapo kwenye hapo utakapomia. Nimesoma comment nyingi na nimekuwa nikifuatilia kwenye hizi hamasa. Tumeona waalikwa, mfano Ahmed, sina hakika kama alikuwa anatania mkuu wa mkoa akasema ikiwezekana tutamuita, lakini Boniface Mwamposa yeye kwa kauli yake pia amethibitisha kwamba amepokea mwaliko na akafurahia sana na akawashukuru viongozi wa Simba kwa kuonyesha hiyo thamani na alisifu kile. Lakini pia niliona mgeni mwingine ni rais wetu wa shirikisho la mpira kwa maana ya Wallace Karia. Bana, wageni wote hawa alafu ikatokea mnyama bana ukashindwa kuvuka bana, tutaliaje?
bado mgeni mmoja, mbona umeishia tu hapo hapo? Bado kuna wageni wanaendelea, bado hujamalizia, kuna mgeni mwingine
Nimemsahau mkuu wa mkoa wa Tabora.
Alhaj Alhad
Kweli
Kawambwa Sheikh Walid, naye ni mgeni.
mkuu wa mkoa, shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Yes. Hii katika hii michezo kuna huruma fulani ya Mwenyezi Mungu.
Huwa inatokea
Yes, pale ambapo Mwenyezi Mungu anakwambia katika vitabu vitukufu anakwambia niombeni nitakupeni, bisheni hodi nitawafungulia. Kwa maana kwamba Simba Sports Club leo tulienda Bunju kwenye kituo cha wenye uhitaji, kwa maana ile ni kumbembeleza Mungu atufungulie kila laheri katika safari yetu. Lakini kuachana na hivyo, hizi mechi zinatiwa mikono sana na wengi.
hapo hapo. Kuna mikono nimeona jana tangazo, posti ya Al Masry, uliona ile ambayo Al Masry wameandika? Kwanza nilizani kama ya utani, lakini kwa sababu ilikuwa ni page yao nikaona wako serious. Wameandika wanasema wana furaha sana kukutana tena na mashabiki wa Yanga.
Ndio. Sasa sijaelewa swali lako hapo.
Sasa maana huoni tena kama Al Masry na wao wanajiona kumbe kama wako nyumbani.
Tumesema ataingiza mkono kwenye hii game. Wewe unajua hii safu ya hao wageni wote, aache ameandika usia. Hii mechi tunaitaka, hatumwi mtoto.
Kwa hiyo maana Al Masry waliandika tunayo furaha kukutana tena na mashabiki wa Yanga toka Machi 7 mwaka 2018.
Sasa ataingiza mkono ndani ya hii game.
Kwamba aache ameandika kabisa usia.
Tafadhali tusilaumiane. Kevo, na kutahadharisha kabisa. Hauna mtoto, hauna familia, bora usubiri mtoto ndo umwandikie usia.
Kila godi, kila mwalimu.
Tafadhalini sana, ataingiza mikono hii mechi. Tusilaumiane tafadhalini sana. Nazungumza hivi kwa maana kwamba huu mchezo tunautaka, huu mchezo tuna sababu nao, na huu mchezo Tunashinda asilimia nyingi, na sio kushinda tu huu mchezo, tunafuzu. Lakini niongee kwa uchungu sana jambo hili. Kuna mtu mmoja uwanjani anaitwa meneja wa uwanja.
Meneja wa uwanja tena.
Meneja wa uwanja anatufanyia vitu ambavyo sivyo, ni vya kihuni. Naongea kwa vitu ambavyo ni serious, ambavyo vinanitia hasira. Meneja wa uwanja, hasira inayoingia kwa kitu kimoja, anaonekana kuna kitu fulani kinaitwa favoritism, anaifavor team, anaifavor hawa jamaa zetu Matokonyungu. Kwa sababu gani? Katika mechi ile ambayo iliyozua mzozo ya dabi ya Kariakoo, ile ile mechi ya dabi ya Kariakoo, kashindwa kuwafungulia mlango Simba Sports Club, lakini baadaye huyu manager wa
Sawa bana, mimi nilikuwa na mzee wa saluti, Kajenjere Trading Company Limited ndo ambao sisi wanatupa jeuri sana ya na wanatupa nguvu tuendelea kuwepo muda wote. Nadhani unaona Kajenjere Trading Company Limited ndo wanaendelea kutupa nguvu. Sawa, mimi naitwa Rashid Kasim ambaye nilikuwepo na wewe muda wote hapa. Nilikuwa nikizungumza na mzee wa saluti, ni baada tu ya kumalizika kwa mechi ya Yanga ambayo mzee wa saluti alikuwa ni shuhuda. Bana, mzee wa saluti tumeshare naye story hapa na ametueleza kile ambacho kilitokea nchini Egypt ama nchini Misri ambako wao walikuwa ni wageni dhidi ya Al Masry, na umemfuatilia hapa mazungumzo yake. Tumezungumza namna ambavyo matarajio yake kuelekea mchezo dhidi ya Al Masry, lakini bana tumekumbusha namna gani wageni kadhaa ambao wamealikwa kwenye mchezo huu. Bana yupo Shehe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Warid, lakini yupo Mtume Mwamposa Boniface, yeye pia ameitikia wito huo, tumeona amejibu, lakini wapo wageni wengine ikiwemo rais wa shirikisho la soka lakini pia ni mjumbe wa kamati ya CAF, namzungumzia ndugu Wallace Karia, pia ni miongoni mwao. Bana, Simba wao wanakuambia hii tunavuka, tusubiri sasa kuona nini ambacho kitakwenda kujiri kwa sababu dakika 90 ndizo mwamuzi. Hii ni Kajenjere TV. Mimi nakushauri tunakusi endelea kusubscribe channel hizi ili mtu wa kwanza kupata exclusive interviews kama hizi, kwa sababu tuko na vitu vingi zaidi na zaidi. Kajenjere bana ndo ambao wanatupa shavu, nikiwa nazungumzia Kajenjere Trading Company Limited, lakini Kajenjere Waste Management, lakini hata Kajenjere TV. So mimi ni Rashid Kasim, nyuma kamera amekuwepo Edson Lwaikiza. Mpaka wakati mwingine.